Jinsi nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali kwamba nitakuwa na mgeni studioni, jamii najua ni deni, na kama kawaida sisema kule mambo wetu hapa ni kwamba dawa ya deni ni kulipa, nami sasa hivi nimeamua kulipa deni lako. Bila shaka humo studioni sina mwingine bali ni Lucy Achieng Odira ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii akiwa ni mwaka wake wa pili, na bila shaka yote 9 10 ni kwamba Lucy Achieng Odira ndiye naibu wa rais wa jumuiya ya wanafunzi. Sitoandikia mate ilhali na wino studioni. Tafadhali moja kwa moja, hebu tuungane naye. Karibu sana Lucy.
Nimeshukuru sana. Kwa majina naitwa Lucy Achieng Odira, the Vice President of Student Organization of Kibabii University. I'm in second year pursuing Bachelor in Criminology. Thank you so much, nimeshukuru.
Karibu tena sana. Na bila shaka Lucy, kama tu mwanafunzi maana umesema katika mwaka wa pili na unafanya kozi nzuri sana ya upelelezi.
Ndio.
Hatujui kama hata nasi pia huku studio utatupeleleza, hatujui.
Hapana.
Na Waziri Magoha ametangaza hivi majuzi kwamba shule zitafunguliwa hivi karibuni. Mwanzo akasema kwamba tarehe 19. Na pia waziri huo Magoha akasema kwamba iwapo ingewezekana, na pia akasema kwamba walimu inafaa waende shuleni mapema kabla ya wanafunzi, waende wakafanye usafi, wakatengeneza hayo mazingira.
Naam.
Je, wewe unachukulia vipi uamuzi huu wa Waziri Magoha?
Okay, kwangu naweza sema ya kwamba uamuzi imekuwa ya maana kwa wanafunzi, lakini kwa wazazi tunaona ya kwamba inaleta tatizo kiasi. Naam.
Na kwa upande tu wa wanafunzi tuzungumzie, kwa sababu uko katika kile kiatu cha wanafunzi.
Ndio.
Wewe kama mwanafunzi ulichukulia vipi matangazo hayo ya Magoha?
Mimi kama mwanafunzi, at first I was psychologically prepared that the school was to be reopened coming January. So my mind was psychologically prepared. So after kusikia ya kwamba waziri ametangaza ya kwamba tunarudi shule tarehe 19 mwezi wa 10, ilikuwa ngumu tena kukubali kitu kama hilo.
Naam. Kwani hamkuwa mmejipanga? Mlikuwa mmesicho?
Hapana, si ati hatukuwa tumejipanga. Sasa unajua there was not that consistency. So once there's not that consistency, watu walikuwa wameenda nyumbani. Unajua kuna wengine sisi kama wale ambao tuko katika chuo kikuu wapaswa kutafuta hela ya kulipa karo.
Naam.
So lazima tunasema una hustle. You have to hustle so that you can get something to accommodate you once you resume. Yeah.
Hivi niseme kwamba huu muda ambao wanafunzi wamekuwa nyumbani tangia mwezi wa 3 hadi huu ni mwezi wa 9, hiyo ni miezi 7 hapo katikati.
Yeah.
Mmetengeneza mihela hivi tuseme?
Okay, tuwezi sema kwamba tumetengeneza miela, but in one way tunaweza rudishia our president, His Excellency Uhuru Kenyatta, kwa kuleta hili kazi mtaani.
Naam.
It has really helped a lot of youths. So it has been one way of keeping them busy, though it's not a job that we graduates we feel that we are satisfied, lakini tunashukuru.
Ja, Kiingereza tupu. Na tukisalia katika haya masuala ya elimu, kweli tumeona kwamba wazazi kidogo wamelalamika na wamekuwa wakisema kwamba jamani, sisi hatuna karo za kulipia kuanzia huo mwezi wa 9 ama mwezi wa 10 ambao Waziri Magoha anasema kwamba wanafunzi warejee shuleni. Je, ni kweli kwamba hawa wazazi kweli wamebanwa kwa upande mmoja?
Ndiyo, kwa upande mwingine naweza sema ya kwamba wamebanwa kwa sababu wakati janga la corona COVID-19 came, it has disrupted the economy. It destroyed the fabric of society, and you see that many people were in a position to lose their job. So parents, they don't have money to pay school fees. So it could be good if the government has decided that students and people to resume, they consider them, because you know some of them, they are coming from different socio-economic background, and education is the only equalizer that can equalize us, because we have the haves and the have-nots. Yeah.
Ukweli ukasema kwamba elimu ndio msingi kweli. Na bila shaka hawa wazazi hizo lalama zao ni za kweli ama kidogo ni za urongo?
Ndiyo. Ya, kwa upande mwingine naweza sema ni za kweli, kwa upande mwingine naweza sema ya kwamba wazazi wasione ya kwamba pesa ambalo wanaenda kutoa kulipa karo wanalipoteza. They are investing on their children, and one day they'll be enjoying, because the education they are impacting on the children right now, It's going to make them to be better people in the society. We need leaders who are innovative, who are going to bring transformation in this country. Yeah.
Na kila siku sisi husema kwamba vijana ndio viongozi wa kesho.
Yeah, vijana, in fact, the government lazima i bring that empowerment kwa vijana, kwa sababu pande mwingine unaona ya kwamba vijana wamesahaulika.
Ile
Ndio.
Na bila shaka na hiyo kesho hatujui kama itafika ama haitofika. Haya, tunasema kwamba tusalie mtume. Na Lucy, ukitizama vema vile hizi shule zimejipanga kwa sasa. Manake Waziri Magoha akasema kwamba basi walimu warejee shuleni na wakifika kule wahakikishe kwamba wanaandaa mikakati kabambe ya kuzisafisha hizo shule na pia kuhakikisha kwamba shule zimejitayarisha vilivyo kuwakabili wanafunzi pindi warejeapo kuanzia tarehe 19 mwezi ujao, alhamdulillah. Wewe kama mwanafunzi na pia kama kiongozi wa wanafunzi, ukitizama hii michakato ya shule, je, zimejipanga vilivyo kuwakabili urejesho wa wanafunzi?
Naam. Mimi kama kiongozi wa chuo kikuu, kwanza ningependa kusema most of the tertiary institution, they are prepared, but they are not prepared 100%. But I can say they are prepared to accommodate the learners.
Vyuo vikuu asilimia ngapi hivi kwa upande wako?
Yeah, vyuo vikuu naweza sema asilimia 80%, 70% there, of which it's good kwa sababu si unajua ya kwamba hakuna kitu yenye iko perfect.
Kweli kweli.
Yeah. Lakini tukiangalia shule ya msingi na shule ya upili, tunapata ya kwamba ndio government imekuwa ikitafuta njia ya kuongeza madawati so that it can accommodate learners, na walimu pia waliagizwa ya kwamba warejee shuleni mapema. So siwezi
Na wafyeke nyasi.
yeah, kufyeka nyasi pia itakuwa one way ya kusaidia kutopata corona, kwa sababu unajua COVID-19 itaki vitu zenye ni chafu.
Hivi Lucy, wataka mwalimu wako afyeke nyasi, akunje longi, akunje shati, afyeke nyasi?
Hapana, sasa hapo waziri wa elimu na the stakeholders of Ministry of Education, they have to bring more workers, yeah, the subordinate staff who will help in the cleanliness of the institution.
Naam. Naam. Na Lucy, kwa kifupi tu tukitoka pale katika vyuo vikuu, hasa tuje katika shule za upili ambazo ni high schools na shule za msingi ambazo ni primary.
Naam.
Utayarifu wao ni vipi? Je, wamejitayarisha vilivyo kukabili wanafunzi wanaporejea?
Kusema kweli mimi naweza sema wajajitayarisha vilivyo, lakini tena ukiangalia tuko na hii, ukiangalia we have the BBI rally, the Tanga Tanga rally, so there's been no that social distancing. So it has brought some question ya kwamba COVID iko kweli, kitu kama hiyo.
Sababu mikutano ya kisiasa watu wanajaza.
Mikutano ya kisiasa watu wamejaza sana, and they are the leaders because we are supposed to follow what they tell us, but unapata ya kwamba wanakiuka yale ambayo wanatuambia. It's like you are preaching water and you are drinking wine.
Okay.
Yeah.
Basi hawa viongozi ndio wanakuwa kielelezo bora.
Yeah, viongozi wanafaa wawe kielelezo bora, ndio.
Naam. Na bila shaka tukitazama hao viongozi ni wao wao tu ambao tukianza na rais mwenyewe Uhuru Muigai Kenyatta akisema kwamba ametenga takriban shilingi bilioni 1.9 za kuhakikisha kwamba madawati yananunuliwa hususan kwa hizi shule za upili na pia zile za msingi ili wanafunzi wapate mahali pa kuketi. Je, unahisi kwamba ulikuwa uamuzi mwema wa kununua madawati, kununulia shule madawati, na pia ikizingatiwa kwamba zipo zile shule ambazo wanafunzi walikuwa angali wanasoma chini ya miti, zipo shule ambazo hazina hata paa, zipo zile shule ambazo hata majengo yenyewe hamna, ila sasa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ametoa takriban hii bilioni 1.9 ili kuletea hizo shule madawati. Je, unadhani kwamba ulikuwa uamuzi bora kufanya jambo kama hili?
Okay, kwangu naweza sema ya kwamba ilikuwa uamuzi bora kuongeza madawati, lakini kitu ingine pia ambayo ningependa kusihi Wizara ya Elimu, they have to consider those who are coming from the marginalized area.
Naam.
Some of them, they don't have classroom. They have to consider them. And then once they resume, wasipelekwe mbio kulipa karo ya shule. In fact, we are just requesting kama ingekuwa vyema waachwe tu wasome hii mwaka bila kulipa karo ya shule. Ndio.
Na bila shaka umeleta jambo zuri sana. Tukitamatisha mdahalo huu, ningependa basi kukupa muda wewe kama kiongozi ambaye ni naibu wa rais chuo kikubwa sana kule chuo kikuu, nami maanake wenzetu wapo pale wanasema kwamba nikiwa mkubwa nataka niwe kama Lucy hapa, naye pia niwe kama naibu wa rais kwa wanafunzi. Na wewe kama kiongozi, una wasia upi ama una maoni yepi kwa wanafunzi wenzako, wazazi, na pia tukitamatisha hususan katika wizara hii ya elimu, una maoni yepi tukianza kwa wanafunzi?
Okay, kwa wanafunzi kwanza ningependa kuwasia kwamba we are in a world which has changed. And if I can quote Charles Darwin theory that it is not the strongest or the intelligent that can survive, but it is somebody who is ready to adapt to the change that can survive. So we are in a changed world. We are in a more advanced technology because COVID-19 has taught us a lot and we are going for the online thing. So ningependa kuwasihi wanafunzi ya kwamba we be more competent when it comes to IT. Yeah.
Bila shaka ushauri wako kwa wazazi, maanake wamelalamika kwamba hatuna hela, shule zifunguliwe mwaka ujao, una maoni yapi kwao?
Wazazi pia ningependa kuwasihi ya kwamba wawe kielelezo bora kwa watoto wao, kwa sababu saizi watoto wako nyumbani na hawako karibu na walimu wao. Wawe kama walimu wao pia, wasife moyo. Ya, na kwa waziri wa elimu tungependa kumwomba ya kwamba sisi kama wanafunzi we need that consistency, because you see, like we were not actually, our mind was not prepared to come to school October. We were psychologically prepared that it was in January because the CS said that resumption will be in January. So we need that consistency, and then they consider a student for the university. Once they resume, the help must be disbursed. Kwa sababu hakuna vile tutakuja shule, hakuna vile tutakuja shule na hakuna pesa. So that help to be disbursed.
No.
Ndio.
Mwataka hela na iwapo hazitakuja Comrades Power.
Twataka hela.
Nawaelewa sana nyinyi.
Yeah, Comrades Power.
Na Lucy, asante sana kwa kuja. Bila shaka hii ni salamu ya corona.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Asante.
Na bila shaka hakuna refu lisilo ncha kufikia hapo. Shukran sufufu kwa kuendelea kuitegea Maisha TV. Umekuwa mdahalo wa moja kwa moja na Lucy Achieng Odira, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii ambaye vile vile ndiye naibu wa rais wa jumuiya ya wanafunzi. Umekuwa mdahalo mwema, hususan tukizingatia hali timilifu ya sekta ya elimu humu nchini. Langu jina NASHON Juma Mwakazi, na kutakia utazamaji mwema.